Mambo vipi?
Safi safi.
Good kabisa.
Good, yes.
Majina ya kisanii ni nani?
Naitwa Kani Star.
Kani Star.
Yeah.
Unafanya Bongo Flava, unafanya nini? Ama piano unafanya nini?
Piano napiga, Nigerian melody napiga, bongo napiga.
Okay. Tuondoke? Okay.
Yeah.
So leo umebahatika kuwa one of the ambassador wa hii organization ya DKT, si ndivyo?
Yeah.
Hii mara yako ya kwanza kutembea na organization kama hizi?
Nadhani I think so, it's the first time.
It's the first time.
Yeah.
Mapokeo yamekuwaje?
Of course I'm so surprised with it na nimeona na faida.
Okay.
Na faida kubwa sana.
Umri wako kwanza kwenye game una muda gani?
Kuhusu game kwa sababu mimi kidogo uchumi ulikuwa hivyo. Sasa yaani kutunga nyimbo nimeanza kutunga toka niko form 2, unaona?
Toka uko mtu.
Lakini nilikuwa na believe one day na mimi nitakuja niwe msanii mkubwa kwa sababu gani? Ni mtu ambaye naamini kabisa kwamba kila kitu kina muda wake, unaona?
Okay.
Nikaamini maybe this time sio muda wangu. Kwa hiyo for that time nilikuwa nafanya natunga nyimbo afu naweka.
Okay.
Najua this one will make me happy tomorrow, you see? Kwa hiyo nikawa natunga nyimbo naweka, natunga nyimbo naweka. Kwa hiyo sasa hivi ndo nataka yani nyimbo ambayo nilikuwa nazitunza naweka ndo nianze yeah,
Ndio unazitoa. Kwa kwenye industry una kama miaka miwili mitatu hivi.
nadhani yeah, yes.
Na inazidi.
Mimi nadhani mimi.
Okay, mapokeo yake yanakuwaje unapoenda kufanya show kama hizi hapa?
Of course show kama hizi yani kiukweli yani faida hiyo kivile, lakini kwa sababu gani nachukua kama changamoto, kwa sababu gani ndo natoka hivi, ndo muda wa kujitafuta. Kwa hiyo siwezi yani in short sijawahi kuona faida yoyote, lakini siwezi nikalaumu kwa sababu gani ndo natoka, ndo natafuta napambania jina langu.
Okay. Okay.
Yeah.
Hapo umevaa t-shirt la Kiss, unafahamu eh?
Yes.
Na Kiss condoms yao. Ushatumia condoms mzee baba? Ushai kutest na hivi nini kwenye mambo yetu yale? Mbona kama unataka unikimbie hivi? Wewe ni ambassador, alafu unataka utuambie leo.
Unajua wana always wanasema hivi, wakubwa waongeage hivi wide, wakubwa wanaongeaga mezani. So if you want to tell me that, if you want to ask me that question, you're gonna follow me later, then I tell you, see? Kwa sababu wakubwa hatuongeagi hivi wide, wakubwa wanaongea
Wewe ni ambassador. Umevaa t-shirt lazima kidogo tusikie. Si ndio maana ukawa ambassador? Eh? Watu huko ndani wamesikia, wamepata burudani yako.
In short,
Na vipi kuhusiana na burudani yako unapokuwa unapata organization kama hizi, wewe huwaga unazingatia vitu gani kutunga mashairi au unakujaga tu na zile zile nyimbo zako unaondoka nazo tu wako fresh?
Kwanza kabisa lazima uzingatie mashauri yako, unatakiwa sometimes sema hii ilikuwa ghafla ghafla. Kwa hiyo yani nimeambiwa yani kama yani nimeambiwa kama jana tu usiku.
Okay.
Kwa hiyo lakini ningeambiwa labda kama ni kesho afu nikaambiwa leo asubuhi, of course ningejiandaa vizuri na kutunga mashairi kuhusiana na hili tukio.
Okay.
You see? Lakini ndio hivyo, burudani ni burudani, you see? Although nimetoa kitu ambacho kiko na, lakini sometimes inaweza kikawa imeelekea.
Ila panda juu ya meza ndo nanili zako zote unapandaga juu ya meza au leo tu upata kutupa mshamsha pale?
Hapana. Zote waga nafanya, yani most yani ni kutokana na sehemu, ni sehemu gani? Hiyo sehemu kuna jukwaa, ina stage au hiyo sehemu ni kama hivyo na table. Kwa hiyo kama sehemu haina jukwaa ndio hivyo, you must use a table.
Ile picha ambayo mtu anaipata siku ya kwanza anakuona akiwa kufahamu, mara nyingi kwako imekuwa ni picha gani?
First of all, mimi ni flexible.
Okay.
Naendana na maisha. You see? Nikienda sehemu hii watakavyonichukulia hivyo hivyo, mimi sita take matter kwa sababu gani? Aliyeniumba mimi ndiye aliwaumba wao.
Okay. Na haikukati wala nini, vitu vinaendelea, si ndivyo?
You see? Hayo sasa sasa nikataje? You should appreciate yourself.
Okay. Lakini kuna watu ambao washakuchukulia kwa udogo afu ukapanda hivi ukatoka on stage ukasema, "Oh adogo, hebu leta namba hiyo."
Hilo sio swala la kuuliza kwa kweli, ni kawaida.
Kawaida. Kwa sasa hapo ushakula nili leo umekula dili la Kiss, lakini sasa umeni nani kidogo kwa sababu umesema hujatumia Kiss condoms. You never know, ungekuwa ambassador wa milele. Umeamua kutumia nyasi, ndivyo?
Hapana.
So tume have good time pia, lakini wewe kama performer umepata elimu gani mwisho wa siku?
Hapo kwanza kabisa, unajua elimu unaweza kuipata, lakini kuna ile mkazo. Kwa kama hapo hiyo elimu kuja kuitoa hapa, iwe kama mkazo fulani kwamba ile kitu mpaka watu wamekuja tena kukikazia, nadhani na maana bana. Tunasema tu mashule tuambia, oh, use condom, use Kiss condom for your betterment, what treatment, you see. Kwa hiyo tunavyoona platform kama hizi hapa tunakuwa tunaamini kumbe kutumia ile na nani hivyo.
Okay.
Ya inakuwa unajua kitu kifanya zaidi ya mara mbili ndicho kinawaonyesha kwamba watu kumbe this shift is real. Ya hivyo yani inakuwa kwamba hichi kitu kina faida. You see?
Okay.
Hivyo.
So umetisha sana. Hii ni Midundo Radio. Kama the first time utusikia bwana, sisi ni Midundo Radio, tunapatikana maeneo fulani pale ecosanaah Tela CV. Ehe, Mbezi Beach ndo studio zetu pale zipo. Siku unakuja pale tunapiga story, maisha na muziki, vitu vinaendelea, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku tuue hii hapa, tuambie tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii na nini, tumalize nayo hiyo hapo.
Sawa.